Yes, mtazamaji wa Bonatv, weekend hii bwana tunakwenda kushuhudia sikukuu mbili katika uga wa mpira wa miguu Tanzania. Nikiwa na maana Jumamosi Simba Sports Club wakitupa karata ya msingi dhidi ya Raja Casablanca, lakini pia Jumapili TP Englebert Mazembe walikuwa wakitupa karata ya msingi kwenye uwanja wa ugenini dhidi ya Young Africans, nikiwa na maana Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Golden Boy, nipo hapa leo na Lilian Mukuru ambaye tutakwenda kuzungumza michezo hii miwili itakuwa ni michezo ya aina gani. Tukianza kutazama mchezo wa Jumamosi, Raja Casablanca dhidi ya Simba. Watu wengi wanawafahamu Simba. Je, Raja Casablanca ni timu aina gani? Kwanza Lili, mambo vipi?
Poa mzima.
Kama kawaida.
Fresh.
Bwana, tunakwenda kushuhudia sikukuu kwa Tanzania. Mimi napenda kuita hivyo, ni kwa maana do or die kwa vilabu vyetu vikubwa hivi viwili. Kwanza tuanze kuwatazama wapinzani wa Simba, Raja Casablanca. Ni timu aina gani hii, Lili?
Cha kwanza ambacho ukiniuliza ni timu aina gani, ni timu ambayo inajua kutumia nafasi. Nitatumia mchezo kati ya Vipers kama tunasema case study, yani kwa wasomi kama njia ya kujifunzia nasema. Kwa nini nasema mchezo wa Vipers? Katika mchezo ule Raja Casablanca alitengeneza nafasi 8 za wazi, yani nafasi 8 clear chances, na katika hizo nafasi 8, 5 zilizaa mabao. Maana yake ni timu ambayo inajua namna kutumia nafasi ambazo wanazipata, na pia ni timu ambayo imekuwa bora katika mipira ya aerial balls ambazo ni tatizo kwa vilabu vyetu vya Tanzania. Yani mipira ambayo inatokana na mipira ya vichwa imekuwa ni shida kwao. Pia kwangu, kwa namna nilivyotazama, ni timu ambayo haiogopi kukaa na mpira mguuni, kwamba yes, wanachezaji ambao wana height kubwa sana, wachezaji ambao wana miili, ila you can see kwamba wana uwezo wa kumiliki mpira. Unaweza kuona namna gani ambavyo wanatoka katika zone yao ya kudefend mpaka kwenda katika zone ya kushambulia, kwamba the way they move na mpira kutoka nyuma kwenda mbele, ni moja ya timu ambayo nimeitazama ina uhatari mkubwa sana, hasa hasa wanapokuwa bila mpira, kwamba they know how to read mpinzani wao wanapokuwa na mpira, wao hawana mpira.
Yes, mtazamaji wa Bonatv, bado tunawazungumzia Raja Casablanca. Ni Lilian Mukuru ambaye leo atakuwa ananipa zile moja na mbili ambazo zinahusisha mchezo huu dhidi ya Simba. Lili, watu wengi pengine wanachukulia kwamba Simba katika uwanja wake wa nyumbani, haijalishi anacheza na nani, lazima apate pointi tatu za msingi, wakichukulia matokeo ya hivi karibuni dhidi ya Ahly, AS Vita, RS Berkane pamoja na vilabu mbalimbali. Hii inaweza ikawa ni faida kwa Simba kwenye uwanja wao wa nyumbani kuwa na hiyo historia, ama ni hasara?
Ni faida. Unajua siku zote katika hii michuano sasa ya klabu bingwa pamoja na shirikisho ya sasa katika hatua ya makundi, they usually say kwamba uwanja wa nyumbani unamata kwa kiasi kikubwa sana. Kuna usemi wa Kiswahili ambao wanasema mcheza kwao hutunzwa, kwamba cha kwanza wanakuwa na faida moja. Faida kama mbili naomba nisitaje. Cha kwanza ni uwanja ambao wameuzoea. Tukumbuke kwamba uwanja wa Benjamin William Mkapa ni uwanja ambao Simba wanatumia kama uwanja wa nyumbani katika michuano yote ambao wanacheza, si ligi, si FA, sio mechi za kirafiki. Mara nyingi wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Cha pili, wanakuwepo na mashabiki wao. Kuna ile hali kwamba unapokuwa unashangiliwa sana inakupa morali ya kufanya kitu. Yaani hata kama ulikuwa unahisi kabisa kwamba huu mpweke, ila zile kelele za mashabiki kwenye eneo la mashabiki imekuwa faida ya wewe kukuonyesha kwamba yes, you can do better. Na kitu kingine ni kwamba hii ni ardhi ya kwao nyumbani. Kila kitu kuanzia hali ya hewa, vyakula wamevizoea. Kwa ni sehemu ambao wako very comfortable. Naamini kabisa hata wewe ukienda kulala ugenini ni tofauti unavyolala katika kitanda chako nyumbani. Yaani kuna ile hali ya amani ambayo unaisikia ukiwa nyumbani. Kwa kwangu naamini kabisa uwanja wa nyumbani lazima iwe sehemu ambao utajisikia safe, kwa sababu ni sehemu ambayo wewe umeizoea kwa kiasi kikubwa. Though bado ina ukakasi mkubwa sana kuzungumzia uwanja wa nyumbani, kwa sababu kuna mechi ambazo tumeona Simba akifanya blunders katika uwanja wa nyumbani. Kujiamini sana pia na kwenyewe ni kubaya kwamba kwenye home ground hakuna chochote ambacho kinaweza kutokea, ni kubaya sana, kwa sababu kumbuka mechi ya JS Saoura walitoka sare ya 1-1 katika uwanja wa nyumbani, tena wao wakisawazisha, yani baada ya kufunga goli moja wakasawazisha pata goli la 1-1. Kwa hiyo you can see kwamba bado inawezekana ikawa ni uwanja wa nyumbani, ila kikubwa lazima wakubali kumheshimu mpinzani wao. Hawakutana na timu ndogo. Yes, wamemfunga Al Ahly hapa, wamemfunga Kaizer Chiefs hapa. It doesn't mean kwamba Kuwafunga wale ndio wetu kunapokutana na Raja Casablanca, uamini kabisa kwamba mimi nyumbani ni nyumbani. Lazima ujiandae vyema kwa ajili ya mchezo, lazima ujipange vyema kujua ni namna gani mpinzani wako ana strength, ni namna gani mpinzani wako ana weakness. Yani sehemu gani ambazo wewe unaweza kuzitumia kupatia matokeo, kwa sababu hii ni mechi muhimu sana kwa Simba. They need alama tatu kwa sababu mechi ya kwanza wamepoteza kizembe. Kwa nini nasema kizembe? Ni wao ambao watengeneza clear chances nyingi, wameshindwa kuzitumia. Kwa lazima hii mechi waitumie kwa kiasi kikubwa kuweza kurejesha matumaini au momentum katika michuano hii kama wanahitaji kwenda katika hatua ya robo finali.
Swala la msingi, wafanye nini sasa Simba ili kuutumia mchezo huu kwenda kuzikusanya alama tatu, kwa sababu washapoteza tatu za kwanza? Kwa hivyo tazama ubora wa Raja Casablanca, Simba wafanye nini?
Cha kwanza ni matumizi sahihi ya nafasi ambazo wanazipata. Nimezungumza mwanzoni kwamba Raja Casablanca hawa ni watu ambao wanajua namna kutumia nafasi. Katika mchezo dhidi ya Vipers ya Uganda walitengeneza nafasi 8 clear chances. Yani tunasema zile nafasi ambazo zilikuwa zinaenda kuzaa bao. Katika hizo 8, 5 wamezitumia, maana yake wako very sharp. Kwa hiyo lazima Simba waingie na ile momentum kwamba yes, tunatengeneza nafasi, lazima tuzitumie. Unajua Simba katika ligi yetu ndio timu ambayo imefunga mabao mengi. Ila usichokijua pia Simba ndio timu ambayo imekosa mabao mengi ya wazi. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba the way you get a chance, hebu itumie ipasavyo. Kwa mfano mechi ya Horoya ni mechi ambayo ilisikitisha wengi kwa sababu waliget kama nafasi kama tatu ambazo ni clear chances wakashindwa kuzitumia. Unapokutana na timu ambayo imekuzidi kwa vitu vingi, lazima there's nafasi ambazo unazipata usitumie kwa kiwango kikubwa sana. Na pia hii mechi inaenda kitofauti sana kwa Simba. Wanamkosa Sadio Kanouté. Yaani lazima katika eneo la kiungo kuna kitu ambacho kitapungukiwa kwa sababu Kanouté amekuwa ni muhimili mkubwa wa eneo la kiungo, though amekuwa ni mtu ambaye anafanya makosa mengi ambayo anaigharimu timu. Kwa mfano mechi ya juzi, the foul ambayo alifanya kuweza kupata kadi ya tatu ya njano, it was unnecessary. Afaona katika mechi ya nyumbani, kwa lazima Simba wawe makini katika eneo lao la midfield. Nimezungumza mwanzoni, ukiangalia Raja Casablanca, jinsi wanavyotoka katika eneo la kujilinda kwenda katika eneo la kushambulia, yani zile zone tatu za kiwanja, yani the defense zone, the midfield zone pamoja na attacking zone. Wamekuwa ni watu ambao wanajua namna gani ya kuvuka hizi zone tatu kwa umakini na uangalifu mkubwa sana, kwamba unaweza ukakuta kwamba katika eneo lao wanaweza wakacheza zaidi ya pasi 6, ila wanapovuka katika eneo la mpinzani they do quick passes. Yani timu ambayo wakishavuka eneo lao wanajua kabisa kwamba hapo katika offensive minded, yani wao katika mind ambayo sisi tunahitaji matokeo. Kwa the way they move, they move quickly, wana move na mpira, wanajua kucheza katika eneo husika. Unajua unaposhambulia katika eneo la kiwanja kuna sifa takriban tatu, ila mimi tano tuseme katika offensive football, ila mimi napenda kuitumia moja. Namna gani unatumia space, yani eneo ambalo unalitengeneza kiwanjani. Raja wamekuwa wazuri kutumia space, kwamba wanatengeneza nafasi nzuri za mipira kupita. Yani wanajua namna gani ya kupitisha mpira katika eneo hili ili kuweza kutengeneza hatari katika eneo hili, kwamba the space they make, na mtu anapokuwa na mpira anajua ni sehemu gani afanye hichi na hichi na hichi. Kwa lazima Simba akubali kwamba unapocheza na timu ambayo imekuzidi, use your chances clearly, na pia kuwa mwangalifu katika eneo la kuzuia. Simba katika mechi tatu mfululizo wamefunga magoli ya set pieces, yani ya mipira iliyokufa, mipira ya kutenga. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Kwa lazima wawe waangalifu na hicho kitu, na kwangu naiona ni mechi ambayo kama Simba wanaweza kutumia 20 minutes za kwanza kuweza kupata at least bao moja, inaweza ikatengeneza mwanya kwao au njia kwao kuweza kupata matokeo.
Kuna sababu ambazo zinatajwa nyingi pengine Simba kuangusha alama tatu, lakini moja ya sababu ni kama uliozungumza, kukosa chance nyingi kwenye mchezo wao dhidi ya Horoya, nikiwa na maana John Bocco, Moses Phiri, Jean Baleke, hao ni washambuliaji wa kati tegemezi wa Simba ambao pengine ndo ambao wanafanya vizuri kwenye klabu yao. Wana nafasi gani katika huu mchezo kwenda kuamua matokeo?
Moses Phiri tukumbuke ametoka katika majeruhi. Alikuwa anauguza mguu baada ya kuumia. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye unaweza ukadepend naye, though kwa quality ambayo yuko nayo. Kikubwa ambacho yuko nacho Moses Phiri ni kwamba ni mtumiaji mzuri wa nafasi, kwamba unapo create nafasi kwake ni rahisi sana kuitumia. Kwa hiyo inawezekana ikawa silaha bora sana kwa Simba. Jean Baleke katika mechi ambazo nimemuona kwangu namterm kama a complete striker.
Si kwa sababu ya idadi ya mabao ambayo amefunga. They usually say sifa moja ya striker ni namna gani ambavyo anaweza kuconvert half chance kwa bao. Tazama ina bao ambayo alifunga dhidi ya Dodoma Jiji. Tazama bao ambao alifunga bao lake la pili katika ligi
Dhidi ya Singida.
dhidi ya Singida. Ni nafasi ambayo kwa mshambuliaji ambaye hajakamilika hawezi kuconvert kwa bao. Kwa lazima akubali kwamba tuna watu wawili ambao they can use space, they can use chances. John Raphael Bocco kwangu mioga na mtemu kama mshambuliaji bora wa mzawa. Though there are moments nakumbuka kwamba mpira wa miguu siku zote ni mchezo ambao ni wa makosa, ndio maana yote yanapotokea uwanjani, goli likifungwa kuna mistake imetokea, either kushindwa kukaba au kuna jambo lote limetokea. Mi bado na imani katika kiwango chake, naamini kwamba anaweza akafanya vizuri, though ni yeye mwenyewe kusahau yaliyopita Horoya, kwamba haya Horoya, let's delete it, yani tuitoe katika akili yangu niweze kwenda mbele. Kama anaweza akafuta hichi ya Horoya, I believe kuna kitu ambacho wanaweza kukifanya. Kwa aina ya body morphology ya wenzetu, yani maumbo ambayo wamebarikiwa wenzetu, kwangu natamani kuona John Raphael Bocco akianza katika kikosi. Kwa nini nasema natamani kuona? Yes, Bocco anaweza asilingane mili na wale jamaa, ila uwepo wake at least unawapa added advantage Simba kwamba wana mtu ambaye ana uwezo akaweza kuhimili mikiki. Kama either kati ya Baleke au Fili, mmoja aanze na Bocco, ila I would love to see Sakho. Sakho uwanja wa Mkapa ni kama vile ameuzoea. Na pia kama Simba wanaweza kuanza na mbinu ya kutumia wings na watumie Sakho pamoja, either kama Banda atakuwa vyema, na I believe Ntibanzokiza anarejea. Kwa kuna kitu ambacho kinaongezeka katika safu ya ushambuliaji ya Simba, wanaongezeka wapishi wa mipira. Kikubwa ni wao kuweza kuzitumia zile nafasi ambazo wanazipata. Na pia hii ni onyo. Nimetazama mechi ya Vipers. Watu wengi wanaweza wakasema kwamba goalkeeper wa Vipers alikuwa mzembe. Yes, I agree. Ila pia acha tuwasifie wachezaji wa Raja Casablanca. Wako very sharp. Bao la kwanza ambalo Raja Casablanca anamfunga Vipers ni bao ambalo mpira ulitemwa. He was very quick on the ball kuweza kuweka mpira kambani. Kwa lazima ile sharpness yao waione. Yaani lazima wajue kabisa kwamba wanza na wachezaji ambao wako very sharp. Kwa lazima wawe waangalifu na makini. Pia Henock Inonga is one among the best defenders. Ila hii ni mechi ambayo he needs to be very careful. Amekuwa na mbwembwe nyingi sana katika eneo lake la mwisho. Kuna wachezaji ambao wana akili nyingi sana kama Johan Cruyff ambaye aliwahi kusema, nyota wa zamani au mchezaji wa zamani wa Barcelona, mchezaji wa zamani wa Ajax ambaye sasa hivi ni marehemu, kocha wa zamani wa Barcelona aliwahi kusema kwamba mpira wa miguu unachezwa kichwani, miguu ni tools. Yani kichwa ndo kinacheza mpira, miguu ni vitendea kazi. Tena wachezaji ambao wako very sharp kichwani, ukafanya one mistake ni rahisi sana wao kukuadhibu.
Naitwa Golden Boy, alikuwa ni Lilian Mukulu ambaye alihakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kwenye kukuchambulia ama kukunyambulishia kile ambacho kinakwenda kujiri kwenye michezo ya kutupwa miwili katika ardhi ya Tanzania, kati ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca kutoka Morocco, lakini pia Young Africans Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe, kunguru hawa wa Lubumbashi Ertupwisa, ambao siku ya Jumapili watakwenda kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Wakati mwingine, hii ni Bonatv, cha msingi zaidi ni kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook, kote unatupata kama Bonatv. Kwa heri hadi wakati mwingine.